Yeah, it's okay, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255, na jukumu langu na lengo langu ni kuletea zile kali zinazotrendi na kumake headline mitandaoni, na today nimekuletea habari kuhusiana na msanii au bongo movie ambaye anafahamika kwa jina la Steven Nyerere. Steven Nyerere kama tunavyojua ni mtu wa maneno mengi na anapenda kuongea, anapenda utani mwingi, kutaniana na akina Haji Manara wa Simba. Yeah, mchongo ni huu kwamba msanii au bongo movie Steven Nyerere amemkataa Alikiba kwenye listi yake ya wasanii watano bora, na ni kitu ambacho watu wengi wameshangaa na wameuliza Alikiba vipi? Wengi wamejiuliza mengi, na Steven Nyerere amesema achana na Alikiba, na ilikuwa ni press conference ambayo ilikuwa inaelezea mambo ya ubondia na mambo ambayo yanatakiwa tuwasapoti mabondia wa Tanzania, huku Steven Nyerere akiomba kwamba Watanzania tuwasapoti mabondia, tusapoti hata mambo ya boxing, tuache kusapoti mpira. Na kwenye hiyo press conference tuliona Steven Nyerere alitaja listi ya wasanii wakubwa Bongoland na wasanii au watu wanaoiwakilisha Bongo vyema. Ya kwanza alianza mwenyewe akasema wa kwanza ni mimi mwenyewe Steven Nyerere, na wa pili ni mchezaji kutoka Jenki ambaye anafahamika kwa jina la Mbwana Ali Samatta, na mwingine watatu alimtaja msanii mkubwa Diamond Platnumz, Chibu Dangote mwenyewe, Wasafi Babalao ya, na wa mwisho akiwa amemtaja Makihinyo bondia aliyefanikisha kumpiga jamaa ngumi hapo hapo na kuanguka ya Shiboy. Ya, usisahau kudropisha comment yako sehemu ya comment section, utakuwa umetisha ile mbaya ile kinoma noma. Hivi tuambie kwa nini Alikiba hajatajwa kwenye listi ya wasanii wanne wanaokubalika na Steven Nyerere? Eiza Alikiba ana motivation kama Diamond Platnumz? Niambie hapo chini ya comment.